Nauliza sengine, mbona mniulizi ni wapi stori za nani? Eti ulikuwa unanichukuliaje? Eti eh?
Tulikuwa tunakuchukulia vizuri kwa sababu si kwetu mgonjwa, kwetu sisi ni mfalme au ni malkia.
We. We.
Kwa hiyo anapokuwa anaongea tunafarijika sana. Tunapenda mgonjwa ambaye ana ushirikiano.
Asante sana. Na bibio pia ulikuwepo. Wacha nikusumbue eh? Naanza kukuita Mama Samia, Mama Samia eh?
Tulikuwa tunafurahi sana. Tunapenda sana mgonjwa ambaye anatutia moyo hata sisi.
Jamani.
Kwa ulivyokuwa unaongea unatamani kuongea, tulikuwa tuna enjoy. Hongera sana, tumefurahi kwamba pia umeendelea vizuri baada ya procedure.
Asante sana jamani, ukija kupata matibabu hapa Mloganzila, jua unatibiwa na madaktari wa uhakika, unapata treatment ya uhakika na salama. Usisite, ukisikia kambi yoyote usiogope.
Tunawakaribisha Watanzania kwenye kambi nyingine maalum ya upasuaji rekebishi ambayo itaungana na upasuaji wa kupandikiza meno. Itakuwa tarehe 20 mwezi wa pili 2025.
Asante. Hapo kwenye kupandikiza meno, jamani, nina mapengo yangu, ndio maana kila siku napenda kusema asante Mloganzila, Daktari Glory. Yaani Mtanzania mwenzangu huyu alikuwa karibu na mimi, wengi walikuwa karibu, lakini huyu kidogo Daktari Glory, Glory, Glory. Asante, tunakushukuru sana Glory.
Asante, nashukuru sana kwa kushukuru. Karibu tena Mloganzila, wakaribishe na wengine, tunasema ni asante sana.
Asante, nasikia umekuwa moja kati ya ambao mmekwenda nje ya nchi kwa ajili ya kusomea tu matibabu rekebishi, ni kweli?
Ya, ni kweli tulienda India kwa ajili ya manesi kwa ajili ya kusaidia wagonjwa ambao waliofanyiwa plastic surgery, tunawafanyia massage na pia tunasaidia ile care baada ya procedure mpaka patient anapokuwa amepona kabisa, na dressing tunamfanyia vizuri mgonjwa wetu mpaka anapona kabisa.
We, sasa kuna wale ambao unakuta mtu amefanya liposuction lakini tumbo lake bado lina ngozi iliyolegea. Hii inatokana na nini labda nesi?
Kama ngozi inalegea, anakuwa bado anatakiwa afunge ule mkanda kama alivyopewa maelekezo baada ya procedure, na pia anatakiwa aendelee kufanya masaji mpaka atakapopona kabisa.
Okay. Kulegea nikimaanisha ngozi kabisa au inakuwa hajashonwa labda hajakazwa ile ngozi eti?
Wa liposuction, kama amefanyiwa liposuction, ngozi inaweza ikalegea kwa sababu bado hajafanyiwa procedure kwa ajili ya kukata ile ngozi. Yeah.
Kwa hiyo utaratibu lazima ikatwe pia na ngozi akae sawa, kama vile
Ili akae na figa nzuri. Kama ana tumbo kubwa sana akafanyiwa liposuction, lazima ngozi italegea.
au kama yangu mimi ngozi haijalegea, kitovu kimekaa vizuri.
Haijalegea vizuri. Yeah.
Asante, kila siku napenda kukwambia asante Mloganzila. Sitaki kuwachelewesha jamani, nawatakia kila laheri, muendelee kujenga nchi yetu, tunawategemea sana Mloganzila.
Maimartha, nakushukuru sana kwa kutukumbuka Mloganzila, na umefika leo kwa makusudi makubwa kabisa kuja kutoa shukrani, na sisi tunakushukuru kwamba umetukumbuka leo. Wewe ni balozi wetu. Tunategemea kufanya kambi nyingine kama ambayo tulifanya mwezi wa 8, ambayo ni kuweka vipandikizi kwenye meno, lakini pia na zile cosmetic procedures. Tunategemea kuzifanya mwezi wa pili, na wewe ni balozi wetu. Kwa hiyo tuna imani kwamba utatangaza huduma hii ili wateja wenye uhitaji wafike kupata haya matibabu hapo Mloganzila, kwa sababu matibabu kama haya wengi wanayafuata nje ya nchi, lakini sisi Mloganzila tupo, tumejipanga kuwahudumia Watanzania na tunawakaribisha wale wenye uhitaji wa huduma hizo. Maimartha, asante sana na karibu tena.